Ni familia moja, moja, twala chakula kimoja, twaunganishwa na imani moja. Daima sisi ni wamoja, daima tuko pamoja.
Unajua tunapoianza moja ndio inayoleta mbili. Mahusiano yanaleta changamoto hivyo ni yale jinsi tulivyoyaanza, tulikuwa hatuaminiani. Aya, mwanzoni tulianza simu yangu nisikute umeshika. Kuna hapa kuna watu ambaye hadi bafuni anaenda na simu, chooni anaenda na simu, yaani hata ameenda kuoga anaenda na simu, na ikitokea hata ametoka amefika sentani akakumbuka simu nimeiacha, yaani atarudi mbio, eh? Sasa mtu wa hivyo, hata kama ni wewe, tuvae tu hivyo viatu vya wanawake, mtu wa hivyo amesahau simu karudi mbio, unamfikiriaje? Lazima nioji, kwa nini urudi una mbio? Simu tu au kuna kingine, eh? Simu tu.
Lakini kuna jambo moja, unakuja siku moja ziko simu zote mezani, inapigiwa ya mwanamke, labda ameenda kuoga au ameenda wapi, alafu unaipokea. Ukiipokea tu hivi, jamaa akasikia kwamba ni imepokelewa na mwanaume, anakata na simu. Sasa wakati mwingine tunakuwa tunajenga maswali kwamba kumbe tukiwanunulia simu zinakuwa na shida, kwamba mbona amekata huyu, hebu mfuatilie tujue ni nani. Tunakuwa na maswali, lakini kama tungelikuwa wawazi mambo yote yangelikuwa vizuri. Kwa hiyo tuwe tu wawazi, kama ni simu yangu akipokea kwamba ikipigwa hata na mwanamke amuulize wewe ni nani, unaona, basi tu ukiuliza basi ueleze, sio kwamba unasikia hata mwanamke alafu anakata simu, maana yake kuna shida pale kwamba anataka tu asikilize ya mwanaume, unaona. Kwa hiyo mara nyingi tumeshindwa kuwa wawazi. Mimi niishie tu hapo.
Na ngoja nikwambie, leo uongoke, huwezi wewe ukamdhibiti mtu kufanya ubaya. Yaani mama, utajiongezea tu pressure. Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo kwamba wewe usijiongezee nini? Pressure. Unajua kadiri ulinzi unavyozidi kuongezwa mahali fulani, ndivyo mbinu zinavyoongezwa pia za kufanya uhalifu. Hivi unanielewa? Kwa hiyo usimchochee mwenzako kuendelea kuwa mhalifu zaidi. Kwa mfano kama ni kwenye WhatsApp, sawa sawa. Si mtu ana simu kubwa, ana WhatsApp. Na unaweza kukuta mtu mmoja ana line zaidi ya 3 4. Sawa sawa. Na hayo yote ni kwa sababu tu wewe mwenyewe umefanya nini? Kwa hiyo kuna line ambazo anakuwa nazo. Akitaka kuwasiliana na watu wake ndipo anaiweka kwenye nini? Kwenye simu. Lele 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 lele, akimaliza anatoa anaweka zile za kawaida. Hivi unanielewa eh? Kwa hiyo kama ni kwenye WhatsApp watu wasema sasa kwenye WhatsApp watakuwa wanachat. Anatengeneza group lote la namba zake. Alafu anamuadi na yule anayetaka kuwasiliana naye. Nikija pale si unaona tu ni magrupu kama magrupu. Alafu yeye ndio anajifanya kuwa admin. Wakimaliza kuchati anatoa zile message zote mbaya. Anabakiza zile nzuri nzuri. Wewe ukisoma tu hapo unaona ni grupu linaitwa umoja wa wafanyakazi. Mimi ninataka tu kuwashauri hawa wamama, acheni kujipressurize. Bwana asifiwe. Acha kujitia nini? Pressure. Na nataka nikwambie ni afadhali usijue jambo kuliko kulijua wakati huna uwezo wa kulitatua. Maana litaendelea kukutafuna kuliko ambavyo usingelijua ukabaki tu gizani. Chukua hiyo, itakusaidia.
Naitwa Jacqueline Nu Tungalaza, ni mshirika wa kanisa hili la mtaa wa Kayenze. Kwa kweli toka tumeanza makambi haya tarehe 28 Tumefurahi sana na hichi kipindi cha ndoa changa tunachofundishwa na Pastor Japhet Gideon. Kwa kweli, kwa upande wangu mimi kwa kweli nimependa sana na nimeelewa sana, nimenufaika sana na haya masomo. Kwa kweli Pastor Japhet anatufundisha vizuri sana hichi kipindi cha ndoa changa. Kwa mfano naweza nikasema Pastor Japhet amenisaidia sana mimi na familia yangu. Kwa kweli nimekuwa muelewa. Lazima nifuate anayotufundisha kwamba mimi na familia yangu nitalinda familia yangu na kuiweka katika misingi ya dini zaidi na kufata masuala ya ibada. Naweza nikasema kwa ambayo ametufundisha mchungaji Japhet Gideon, naweza nikasema kwamba jinsi ya kuishi na mume. Kwa mfano unaweza ukawa na mume lakini usijue jinsi gani majukumu yako ya kumtunza mume. Kwa kweli nimefurahi sana, nimejua wajibu wangu na jukumu langu nikiwa kama Mkristu kufuatilia habari njema za Kikristu jinsi ya kumtunza mume. Na washauri ambao hawajaingia kwenye ndoa, jamani, ndoa ni raha, ndoa ni kitu kizuri sana. Na washauri ambao mnatafuta wachumba, mpate wachumba, muolewe ili muone ndoa jinsi ilivyo. Ndoa ni ndoa takatifu iliyohalalishwa kabisa kwenye kitabu cha Mungu, yani Biblia. Jamani, tuolewe, mabinti, vijana, tafuteni wachumba muoe. Ndoa ni raha.